Kuna mahali shetani ana uhalali wa kuua biashara zetu. Kuna mahali shetani ana uhalali wa kutuua sisi. Kuna mahali shetani ana uhalali wa kuua familia. Kuna mahali ibilisi ana uhalali wa kuua uchumi wa mtu. Kuna mahali shetani ana uhalali wa kututesa kwa kensa, kwa presha, kwa sukari. Lakini ili mradi atatupeleka mbele za Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yetu. Yesu hatatuhukumu tufe na kensa. Yesu hatatuhukumu tufilisike. Yesu kuna namna atafanya ili atuokoe kwenye hicho kitanzi kama tutakuwa chini ya miguu yake. Haleluya. Anatupa tu sharti tusirudie tena. Hichi ni kipindi cha kujiweka chini ya miguu ya Bwana. Ndugu yangu, funga, omba, funga, omba. Kuna saa utafunga, pengine unaweza usiweze kuomba kabisa, lakini Mungu anathamini hata kile kitendo tu cha kwamba umekaa na njaa tangu asubuhi. Mungu anathamini hicho. Na zikipita siku 7, kuanzia siku ya 8 utashangaa ile spirit, ile roho ya maombi inaanza kuzaliwa kidogo kidogo, inaanza kuzaliwa kidogo kidogo. Naomba wana fellowship, pangeni vipindi vya maombi vingi vingi vingi. Jioni, hata kila siku jioni, pangeni muda ambao mtakuta tutakutana hapa tulie na Bwana. Naambie Mungu. Alafu sikiza kwenye kuomba, usicomplicate kwamba mimi nikiomba maneno yananiishia. Hauhitaji maneno mengi. Wewe amka tu, tembea, sema Bwana nahitaji rehema zako. Mwaka huu Bwana nahitaji rehema zako. Sasa Bwana nahitaji rehema zako. Ni rehemu, e Bwana niokoe. Ni rehemu Yesu niokoe. Hivyo tu, Yesu ni rehemu niokoe. Kwa damu yako Yesu ni rehemu niokoe. Hivyo sema hilo neno hata lisali zima. Ni kazi ya Mungu kuchakata kilichoko ndani ya moyo wako. Mungu hapelekeshwi na wingi wa maneno. Mungu anapelekeshwa na moyo uliojimimina mbele zake. Biblia inasema Eli akamwambia yule Hana, mwanamke wewe mlevi. Yaani asubuhi umeshalewa alafu unakuja hapa kwenye hekalu ukiwa umelewa. Kwa nini Eli alimwambia hivyo? Ni kwa sababu Eli alimwangalia yule mama akakuta Eli akamwangalia haelewi ni kichaa. Eli akamwangalia haelewi ni mlevi. Kwa nini? Kwa sababu kama anaomba haombi kitu kinachoeleweka. Eli akaona huyu ni mlevi tu. Lakini Hana akamwambia, Bwana, sijalewa, lakini mimi ni mtu aliyeumimina moyo wake kwa Bwana. Machungu nilionayo yamenizidi, kwa hiyo siwezi kutoa sauti. Matukano nilionayo yamenitesa kiasi kwamba sioni neno la kuomba. Sijaanza leo, huu ni mwaka ninaomba, kwa hiyo maneno yote nilishayatamka yameisha. Kwa hiyo nimebaki nimeumimina moyo wangu tu kwa Bwana. Eli akamwambia, mwakani kipindi kama hichi utakuwa na mtoto. Haleluya, haleluya. Kuna saa Mungu hahitaji kusikia maneno yako, lakini anahitaji kuona moyo wako umejimimina mbele zake. Mungu, hiyo nguvu ya kuomba hapa mpaka asubuhi sina, lakini niko hapa mbele zako Bwana, usinipite. Niko hapa mbele zako Mungu, usinipite. Sifai, lakini wewe unajua jinsi unavyoweza kunitengeneza nifanane na watu ambao unataka kuwaona. Usinipite Bwana kwenye hichi kipindi, usiniache kwenye mateso huu mwaka tena. Ee Bwana, huu mwaka komesha mateso juu yangu. Omba. Omba, sikiza, shida watu wanazo, lakini watu hawana muda wa kulilia Mungu shida zao ili Mungu awatoe kwenye hizo shida na hizo dhiki. Watu tu wanafikiri Mungu anahongwa. Mtu afikiri tu atoke na laki hapa eti sijui aende kwa nabii gani. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Utatoa pesa zako zote zitaisha na mateso yatabaki pale pale. Utafute uso wa Bwana. Haleluya. Mmenielewa rafiki zangu? Nipungie mkono kama mmenielewa. Na nimehubiri kirefu kuliko ambavyo nilitazamia, lakini nahitimisha kwa kusema jamani, kuna mtu hapa tangu azaliwe hajawahi kufunga ujue. Kufunga ni sehemu pia ya utamaduni wetu wa Kristo. Bwana apewe sifa. Kila mtu azimie basi. Azimia tu moyoni kwamba mwaka huu na mimi hata siku 3 tu. Na kama una nguvu funga, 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 tuombe jamani. Haleluya.